Ametoka kimakosa. Orara. Wewe njoo njoo ndugu yangu.
Ngoja mzigo tunaenda huo.
Mzigo unaenda moja kwa moja.
Mzigo unaenda huo.
Bwana, tatu zinawahusu tatu.
Daudi, Frenki na wadau wengine wa Yanga Sports Club. Matokeo ya Simba ndio kama mnavyoyasikia yanaendelea kuwa mazuri. Kitu gani nyie kinawapa mzuka hivi? Mmeingia hapa Tanga mkiwa mna morali, mkiwa mna mzuka mkubwa, kitu gani hasa kinawapa ujasiri huu?
Kwa majina naitwa Frenki. Kinachotupa mzuka kwanza, tunaipenda timu yetu. Tofauti na mashabiki wa Simba mwaka jana au mwaka juzi, matokeo yalivyokuwa mabaya walikuwa wanaikataa timu yao, lakini sisi hatuwezi kuikataa timu yetu, hii ni ya kwetu, acha ituue. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa upande wetu sisi tumejipanga vizuri, hatujali matokeo ya Simba kwa sababu yeye ameshacheza, ameshashinda. Sisi tunazidi kuipambania timu yetu tupate pointi 3 kutoka hapa Tanga, mambo mengine yaendelee.
Jessica, umeingia saa ngapi hapa?
Nimeingia saa 10 kasoro kama 20 hivi.
Unaona uko na mashuka shuka yako hapa.
Unajua siku zote kitu chenye haki lazima utakifuata na mashuka na mablangeti. Na kwa sababu Yanga inacheza kihaki na ni timu ambayo tunasema tunaifuata popote ilipo Yanga na Temboni ipo hivyo. Hata ingefungwa hata ingedraw sijui mechi ngapi, sisi watu wa kususa. Mpira leo ni mgumu, tena mgumu sana kutokana na Coastal wametoka kupoteza mechi iliyopita. Hivyo tusichukulie hii mechi kama ni rahisi, lakini mechi ya leo ni ngumu. Kikubwa tu wana Yanga, dua zetu, na kikubwa sana ni kutaka kuchukua pointi 3. Mashabiki wanakwambia ni wachezaji wa 12, hivyo tumetoka Dar es Salaam ili kusapoti timu yetu, tunakubaliana matokeo yote yale. Hivyo tukichukua pointi 3 itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu lengo letu tumekuja Tanga kuja kuchukua matokeo ya kupata pointi 3.
Unawaambiaje mashabiki ambao katika mechi za hivi karibuni wameshatangaza kabisa kwamba ubingwa huu ni wa Simba, sisi tumeshashindwa na nini na nini? Wewe unawapa salamu gani?
Mimi nasema bado hadi sasa hivi bingwa ligi kuu hajafahamika endapo haki zitatendeka. Mimi niwaambie tu wale mashabiki ambao walikata tamaa wasikate tamaa, ligi bado, mechi bado nyingi. Kuna uwezekano, kwa sababu kuna uwezekano vile vile Simba akichezeshwa kwa haki, waamuzi wakiamua kuchezesha kwa haki mechi za Simba, kuna uwezekano Simba akapoteza baadhi ya mechi, na wakichezesha kwa haki mechi za Yanga, kuna uwezekano wa Yanga akashinda mechi zote. Bado Yanga tuna nafasi ya kuchukua kombe la ligi kuu. Kwa hiyo niseme tu kwamba mashabiki wa Yanga ambao walikuwa wamesha wengine kuanza kukata tamaa, wasikate tamaa. Sisi tujitokeze viwanjani tusapoti timu yetu. Si cha kufanya sasa hivi tuangalie timu yetu, tusiangalie timu ya mtu mwingine yeyote, kwa sababu tunapokuwa tunasupport timu yetu kuna faida ambazo zinapatikana. Kuna mapato ambayo yanaingia kwenye timu endapo mechi ambazo Yanga anakuwa mwenyeji, ambayo inakuwa ni faida yetu sisi kwa upande wetu. Faida nyingine kwamba sisi mashabiki tunakuwa kama wachezaji wa 12. Wachezaji wanapokuwa wanaona mashabiki tuko uwanjani, wanapata hamasa ya kuweza kufanya vizuri uwanjani.
Mchezo wa leo sasa.
Ndio.
Unauzungumziaje wewe kwa ujumla, kwa kifupi tu?
Mchezo wa leo ni mgumu kwa sababu Coast tunajua ni timu ambayo anatoka wale Skalia, na hapa Tanga ndo katokea hapa, ijapo ametokea Somalia huku, hapa kaja uraia wa kulisi kama alivyoeleza kipindi kile uongozi wa idara ya uhamiaji walieleza, walifafanua vizuri kuhusiana na issue yake. Mimi naamini huu mchezo unakuwa mgumu, Coast wako nyumbani, na mara nyingi tunapokuwa hapa Mkwakwani mechi tukicheza na Coast inakuwa ngumu sana. Ila tu mimi naomba Mungu, niwaombe mashabiki wa Yanga tuje hapa, ambao wakazi wa karibu na Tanga waje hapa tujitokeze kwa wingi tusapoti timu yetu, ila tutuhakikishe timu yetu Inakuwa inacheza, sisi mashabiki tukiwa pale jukwani tuweze kupata pointi tatu muhimu kwa siku ya leo.